Eneo la pili ni swala la kuimarisha usimamizi wa sheria, kanuni. Nafikiri ulikuwepo waliposema kwamba vyakula vya mifugo quality sio nzuri, hakuna mtu anaisimamia. Mwingine akasema kwenye hatcheries wanauziwa vifaranga ambavyo havijachanjwa na Marek's disease. Na usipochanja Marek's disease hutaiona mpaka wakati kuku anaanza kutaga wiki 18, umeshagharamia vyakula nini na kila kitu, alafu ugonjwa unatokea. Sasa ile ni hasara sana kwa pamoja. Kwa hiyo tumeona kwamba hilo swala liangaliwe. Na kwa undani pia tukaja kusikia sasa hivi, kumbe tunaposikia kuna fake doctors, kumbe hata kwenye mifugo wapo. Wanaita vishoka kama wale wa TANESCO sasa.
Wa TANESCO, yeah.
Kwa hiyo vishoka wameanza kujitokeza. Na hao watu wako aggressive.
Sawa.
Wako aggressive hata kwenye ma Facebook, kwenye YouTube.
Ndio.
Wanajua wanatoa elimu kwa watu.
Lobby, yeah.
Lakini kuna tatizo ya kwamba wakiita wale wanasema wakiita mkutano hawajitokezi.
Ndio.
Ili wataalamu wale wajue wale. Kwa hiyo ni watu wanaofanya kazi under the carpet.
Under the carpet.
Sasa kuna matatizo mengi kwa sababu kuna watu wanapoteza ng'ombe zao, kuna watu wanafanya insemination, hasa ng'ombe ashiki mimba, kuna watu wanafanya mambo ambayo sio mazuri, hata madawa yaliyo expire ambayo hayafanyi kazi.
Wengi.
Kwa hiyo tukaona usimamizi ni kitu muhimu sana.
Ndani ya sekta ya mifugo na kuna tozo zaidi ya 7 sasa zimefutwa, lakini zingine zinaendelea kufutwa, kuboresha mazingira kwa ajili hasa ya kulinda viwanda vya ndani, lakini pia kumlinda na mlaji. Zaidi tu ya tozo za import levies, pia tunaangalia na control ya quality. Tumekuwa tukipata, nani mwenyekiti, maziwa yame expire, nyama zime expire, zimezidi mpaka mwezi. Kwa ile operation za Gamba kwa kweli tumekuwa wakali. Na shukuru pia wafanyabiashara wengine mmetuelewa, wengine hawajatuelewa. Na niseme kwenye operation za Gamba ya kudhibiti ubora wa mazao ya mifugo, hatusemi kwamba pengine watu wetu baadhi hawakosei, lakini wale wanaokosea sio tutawachukulia hatua, tumewachukulia hatua immediately. Nakumbuka siku waziri na wind up operations za Gamba 2 pale Dodoma, aliwaondoa watu waliokuwa Kibaha pale kwenye mkutano, akasema huko huko walipo waondoke. Walikuwa wamemess up kidogo, akasema wale wahamishwe haraka, waache, peleka watu wengine. Kwa hiyo niwaambie Watanzania kwamba wizara kwa kweli tunajali afya zao, na kama hapo wenyewe mmetushauri zile zoonotic diseases ndio hasa tunataka tuwe sensitive nazo, ili Watanzania wanapokula mazao ya mifugo sasa wawe na amani na imani kwa ajili ya afya ile ya wanyama, kwa sababu 60% ya magonjwa tunayougua ni yanatokana na wanyama, zoonotic diseases, which means tukicontrol haya magonjwa, ile bilioni 270 ya Wizara ya Afya, actually maana tunaweza tukasave 161.4 billion kama hatuna zoonotic diseases. Hizo 161 billion si serikali itatumia kujenga mahospitali mengine, kununua vifaa tiba na kadhalika. Kwa hiyo.